Harmonize ameweza kutupa moja kati ya listi kubwa sana ya nyimbo zake 52. Sasa kama ulikofahamu kwamba msanii Harmonize mpaka saizi ana ngoma kali sana na zinafika 52. Hapa tunazungumzia hit song, nyimbo ambazo wewe pia unaweza ukasikiliza alafu ukaenjoy. Na huu ndio tunaozungumza mziki kwa ukubwa zaidi. Alisema kwamba mziki ataupeleka kwenye next level. Nafikiri hiki ndio kitu ambacho anaendelea kukifanya. Sasa kupitia Harmonize tumeweza kufahamu listi kali ya nyimbo zake 52 ambazo anaweza akazifanya na kuimba live. Tunafahamu wasanii wengi wamekuwa wakiimba ile inaitwa back vocal. So kwa Harmonize imekuwa tofauti kwa sababu yeye anatuambia hizi nyimbo zake 52 anaweza kabisa akaimba live alafu watu wakaenjoy. Kwanza niambie, kwa msanii kama Harmonize ulishawahi kushuhudia show zake ngapi ambazo anapiga live band kabisa na ukaenjoy? Kiukweli mimi nilikubali sana ile show ambayo alifanya kabla hajatoka Wasafi, ilikuwa ni Wasafi Festival pale Mwanza, moja kati ya show ambayo aliweza kupiga live kali sana, ilikuwa tamu, ilinoga na nafikiri pia mashabiki waliweza kuenjoy. Pia wewe ni show gani ambayo Harmonize alipiga live alafu ukaenjoy sana? Kabla sijakupa hizi listi, dondosha komenti yako hapo chini na mimi nakusogezea hii listi nzima ya nyimbo 52 ambazo Harmonize anaweza akapiga live, na ameahidi kwamba atapiga live kwenye moja kati ya show kubwa sana ambayo anaenda kuifanya Dodoma. So Harmonize ameanza na nyimbo nambari 1 kabisa ambayo inaitwa Uno. Of course, moja kati ya nyimbo ambayo iliweza kumtambulisha Harmonize baada ya kuondoka kwenye record label ya WCB na akaachia nyimbo yake ya kwanza kabisa ambayo ilifahamika kama Uno. And of course tunafahamu watu wengi waliweza kuenjoy sana kwa kile ambacho aliweza kukiimba na video ambayo hivyo iliweza kutoka na mambo kama hayo. Na Uno ni moja kati ya nyimbo ambayo kama nilivyokuambia ni nyimbo ambayo iliweza kumtambulisha Harmonize baada ya kutoka kwenye lebo hiyo ya WCB. Na nyimbo ya pili ambayo Harmonize ametuambia kwamba anaweza akapiga live alafu wewe ukaenjoy tofauti na back vocal, ametuambia ni nyimbo ya Hainistui, moja kati ya nyimbo ambayo ilizua utata sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wakazungumza na kusema kwamba amewaimbia WCB na vitu kama hivyo na kuachana kwa yale mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nyimbo ya tatu na ya nne ni Kushoto Kulia, ya nne ni Teke, ya tano Atarudi. Wow, moja kati ya nyimbo ambayo pia alikuwa bado kwenye lebo hiyo ya Wasafi na aliweza kuachia moja kati ya nyimbo tunaweza tukasema ina ujumbe mkubwa sana, nyimbo ambayo iliweza kumuonyesha kwamba Harmonize anaweza akasimama sehemu gani. Nyimbo ya tano, nyimbo ya sita Never Give Up, nyimbo ya saba Fire West, nyimbo ya nane Oyoyo, nyimbo ya tisa Show Me What You Got, nyimbo ya 10 ambapo hapa inaitwa ni 991. Of course sijui kama unaifahamu hii nyimbo, unaweza kaniambia pia kama unaifahamu hii nyimbo, unaweza kaandika hapo kwenye sehemu ya comment ni nyimbo gani hii, kwa sababu Harmonize amekuwa ni msanii ambaye ana nyimbo kali sana mpaka unaweza ukasahau. Lakini nyimbo ya 11 ni Kwangwaru, moja kati ya nyimbo ambayo pia ina views nyingi sana kwenye platform ya YouTube ya Harmonize, na ni moja kati ya nyimbo ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumza na kusema kwamba ni nyimbo ambayo ilikuwa kubwa sana kwa upande wa Harmonize, kwa sababu toka ameondoka kwenye lebo ya WCB hajawahi kugonga views nyingi sana kama kwenye nyimbo hiyo ya Kwangwaru ambayo aliweza kumshirikisha Diamond Platnumz, na ni moja kati ya nyimbo ambayo ilimpa jina kubwa sana Harmonize. Kwangwaru, Kwangwaru, Kwangwaru. Of course najua mnaikumbuka. Lakini Harmonize hakuishia hapo, kwa sababu nimekwambia hapa ana listi ya nyimbo 52 na hizi ambazo nimekutajia ni nyimbo 11 tu, yani ni kama vile umetoa sijui kaunyasi kwenye manyasi au umechota mchanga kwenye eneo la bahari. So ni nyimbo nyingi sana kati ya hizi ambazo naendelea kukupa listi yake. Nyimbo namba 12 ni Bedroom. Yeah, moja kati ya nyimbo kali sana, nyimbo ambayo pia iliweza kuzua utata sana kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kinaonekana, yani video vixen ambaye alikuwa mule ndani, mavazi na vitu kama hivyo. So watu wakawa wamezungumza mengi sana kuhusiana na video nzima, lakini pia imeweza kusustain vizuri sana kwenye platform za YouTube na watu wengi wameendelea ku show love kwa kile ambacho aliweza kukifanya Harmonize kwenye video hiyo, moja kati ya video kali sana kwa Harmonize. Nyimbo namba 13 ni Wabore, 14 Falling in Love. Yeah, nyimbo ambayo pia inawafanya watu wengi waendelee kumfuatilia Harmonize kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa akiimba nyimbo za kizungu na zinatembea, au sio? Namba 15 inanimaliza. Namba 16 I Miss You, namba 17 na 18 Good na Move. So Yeah, tunaweza tukasema ni unyama unyamani, na Harmonize ameamua kuonyesha kwamba anaweza akafanya vitu vizuri hata zaidi. Namba 19 Mpaka Kesho, moja kati ya nyimbo ambayo tunaweza tukasema nzuri sana, ameweza kuachia video na video imefanya poa sana kwenye platform za YouTube mpaka saizi iko namba 4 kwenye trending za YouTube hapa Tanzania. Na nyimbo namba 20 Malaika, nyimbo namba 21 Die, nyimbo namba 22 Body, nyimbo namba 23 Mama, na nyimbo namba 24 inaitwa Pain, namba 25 Wife. Wow. Nafikiri hii listi ni ya moto sana. Tuko kwenye nyimbo namba 25 na hapa amesema ni nyimbo 52. So nafikiri bado uko tayari kuendelea kusikiliza hii listi ambayo ni ya Harmonize kwa yeye ya nyimbo zake ambazo amesema kwamba hizi ata perform live band, na hii ni lineup. Tunafahamu lineup tunazionaga tu kwa wachezaji. Kwamba hii ni lineup ya Yanga, ya Simba, Madrid, Barcelona, lakini Harmonize ameweza kuachia lineup ya nyimbo zake, yani nyimbo ambazo anaweza akazifanyia performance akiwa live kabisa na wewe ukaenjoy. Nyimbo namba 26 Aiyola akiwa bado WCB, Matatizo akiwa bado WCB, Niambie akiwa bado WCB, Nishachoka akiwa bado WCB, Sina kama kawaida alikuwa bado WCB, DM Chiki alikuwa WCB, lakini pia Shulala alikuwa bado WCB, Happy Birthday alikuwa bado WCB na Show Me alikuwa bado WCB. So unaweza ukagundua kitu fulani hivi ambacho pia huenda unatamani kukifahamu kwamba hizi nyimbo nyingi ambazo Harmonize alikuwa amezifanya akiwa kwenye lebo ya WCB ameweza kuziweka mwishoni mwishoni huku, hatufahamu ni kwa nini, na tunaendelea kukusogezea hizi hapa. Nyimbo ambayo imeweza kurudiwa ni Shulala, kwa sababu huku kwenye nyimbo ambayo ni namba 32 Shulala ipo, lakini huku tena ameweza kuirudia. Kwa hiyo tunazipunguza bwana, ziko 50 kwa sababu Shulala imeweza kurudiwa mara mbili. So hapa Kadamshi inaongezeka, Nikomeshe pia inaongezeka, na latest drop ambazo yeye ameandika hapa nyimbo zake kabisa hizi ambazo tunafahamu kama Jeshi amekuwa akifanya poa sana. Anasema kuna nyimbo hiyo inaitwa Jeshi, kuna nyimbo One Night Stand, kuna Acha Lizame, kuna Yumba, kuna Watoto, kuna My Boom Remix, kuna Nionyeshe, kuna Golo, kuna Paranawe akiwa bado WCB, Niteke Remix, Inabana, Kainama na Godo Sakiti. Hii ni moja kati ya nyimbo ambayo ameimba kirugaruga hivi fulani, lakini nyimbo namba 50 ni Hujanikomoa. Wow. So hii ni lineup ya msanii Konde Boy Harmonize Jeshi kutoka Mtwara, Mtwalani, mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa akizungumzwa sana kwa sasa, na siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 2020 atakuwa zake Dodoma na show moja hivi ya Mjipoze na Twist, na pale tutaona hii lineup kama kweli ataifanyia kazi, kwa sababu tunazoea kuwaona wasanii wengi sana wanazungumza, lakini wakifika kwenye stage wanatuangusha. Niambie hapo kwenye segment ya comment, nyimbo gani umekubali, nyimbo gani unaipenda, lakini pia show ya Harmonize ambayo uliwahi kuishuhudia akipiga live, kama vile ambavyo yeye ameweza kusema kwamba atapiga live siku hiyo ya tarehe 8 kwenye hiyo show. So dondosha comment yako hapo chini, utakuwa mjanja kabisa wa kwanza. Lakini pia usisahau tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kwa sababu utakuwa mjanja pia wa kuendelea kupata update ambazo sisi tunakuletea kila siku. My name is JS and always Bongo Touch is my family.